Akiongoza msafara wa viongozi wa bodi ya ZSSF katika ukaguzi, mkurugenzi mwendeshaji wa ZSSF Abdulwakil Haji Hafidh amesema hatua za awali za matayarisho zinaendelea vizuri na kinachosubiriwa sasa ni kibali cha ujenzi wa jengo lote kutoka UNESCO.
Mikakati inayoendelea sasa hivi ni kuhakikisha kwamba jengo linafanyiwa matengenezo na haliji kuporomoka wakati wa mwanzo. Kwa hivyo tunachofanya sasa hivi ni kusafisha maeneo wakati tukingoja kibali kutoka UNESCO cha kuweza kulifanyia matengenezo jengo lote.
Mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya ZSSF Dr. Suleiman Rashid amesema bodi imeridhishwa na hatua zinazoendelea katika kulifanyia marekebisho makubwa ya kisasa jengo hilo kongwe kuwa madhubuti. Matengenezo ya mradi huo jengo hilo unatarajiwa kuchukua miezi 18 na kugharimu kiasi ya shilingi bilioni 8 hadi kukamilika kwake. Nikiripoti kutoka wilaya mjini, mimi ni Hamisi Mohamed.